Nichukue nafasi hii kwa mwakilishi mmoja kutoka Wasafi Media, ndio walitumia nafasi nyingine kushirikiana na media zingine kumleta Zuchu katika jamii ili waweze kumsikiza vizuri. Sijui nimpe nafasi nani hii, naona nani yuko hapa? Lil Ommy yupo? Namwomba Lil Ommy aje aongee mawili matatu hapa kwa ajili ya niaba ya Wasafi Media. Sababu sisi tena hatuhusiki hapa, sisi ni WCB Wasafi tu. Wasafi Media tunakukabidhi mic Lil Ommy uongee mawili matatu juu ya uelewa wako kwa Zuchu. Asante, karibu.
Kizazi sana, au sio? Mko poa, mko fresh? Kizazi, au sio? Kwa kifupi sana, Zuchu ni msanii mpya wa kike, naweza kusema hivyo, na kwenye game ya Bongo Flava tulikuwa tunahitaji wasanii wengi wa kike waweze kupata nafasi, na Zuchu kaja kwa muda mfupi sana kwenye game na kafanya wonders. Toka mimi nimekuwepo kwenye industry ya media, sijawahi kuona msanii wa kike kama Zuchu amekuja kutambulishwa kwa muda mfupi na akafanya maajabu makubwa sana. Kuja na EP, kuja na downloads nyingi, kuja na views nyingi na streams nyingi. Ukiachana na hiyo pia kupokelewa na mashabiki wengi hadi viongozi wakubwa wa nchi akiwemo Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Hiko ni kitu kikubwa sana, congratulations kwako na uongozi mzima, lakini pia Watanzania wengi wamekupokea vizuri kwa mapenzi makubwa, wanakupenda. Tunaamini tarehe 18 hautawaangusha, na kuna siri zingine hatuwezi kuzivujisha hapa, lakini tunaelewa kwamba kuna maandalizi makubwa na surprises kibao kwa ajili ya Watanzania. So tarehe 18 ni kitu kikubwa sana kinaenda kufanyika. Umpokee kama ambavyo umempokea toka alivyotambulishwa rasmi. Katika upande wa media pia big up kwa media zote pamoja na online kwa kuweza kusupport industry. Kitu kimoja cha msingi ni kwamba media lazima zifike wakati ziweze kutambua talent ambayo ipo nyumbani Tanzania, na bila sisi hatuwezi kupeleka ujumbe kwa wengi zaidi. Kwa hiyo media pia imefanya kazi kubwa, sio tu kwa Zuchu, kwa wasanii wote kuweza kutangaza utamaduni, kuweza kutangaza lugha ya Kiswahili pamoja na vipaji mbalimbali. So tuendelee kusupport kwa sababu mafanikio ambayo yanapatikana kwenye industry hii pia na media imechangia. Mtakumbuka Mheshimiwa Rais alisema kwamba sanaa na burudani imechangia kwa asilimia kubwa pato la taifa. Hiyo yote pia imetokana na mchango wa media. So big up to you guys, tuendelee kufanya kazi na pia tuendelee kufanya kazi kwa moyo wa kusupport vijana kutoka mtaani, kuweza kuwapa ajira, kuwabadilishia maisha yao na kusaidia familia zao. Kizazi, au sio?
Asante sana Lil Ommy kutoka Wasafi Media kwa maneno yako mazuri sana. Naomba niongezee kidogo alichoongea Lil Ommy kwa sababu ya media. Mimi na nafasi kubwa sana kwenye masuala ya international industry. Kubali kataa, lakini hiyo ndiyo kweli kweli. Sasa kwa nafasi ya media, kumbukeni kitu kimoja ambacho kinaweza media zetu kuwa kubwa ni kuchukua talenti zetu kuzifanya ziwe kubwa. Matamasha yoyote ambayo yanafanyika itakuwa na mwakilishi kutoka Tanzania, basi zinatokaga nafasi kubwa kwa ajili ya media za nchi ya yule msanii anapotokea. Kwa hiyo tutapokuwa tunawapa kipaumbele wasanii wetu wa nyumbani, sio WCB tu peke yake, wote kwa ujumla, wapeni nafasi. Wanapoenda hawaendi peke yao, nafasi zinatoka kwa media zingine, kwa sababu wao ndo wanauelewa wa kufikisha lile swala nyumbani katika nchi husika kwa yule mtu anaenda kuwakilisha ile sehemu. Na msisite kunitafuta mkiwa mnahitaji, mkiona mwakilishi ameenda sehemu fulani, kama kampuni yoyote ya media ambayo inasema inataka kwenda kwenye lile tukio, naomba wasiliana na mimi, nitakupa access ya kwenda katika ile sehemu bila ya kuchukua kuwa na upande wowote. Hilo kauli yangu chukueni. Kwa hiyo naweza kusema aliongea Lil Ommy ni kitu kikubwa sana. Bila media hamna wasanii. Kwa hiyo tunaomba tushirikiane kwenye hilo swala. Sasa kabla sijamkaribisha Zuchu, naomba uongozi wa juu wa WCB ukiwakilishwa na Mkubwa Fella aje aongee kuhusiana na Bi Zuchu. Asante Mkubwa Fella, Mheshimiwa Diwani, karibu sana.
Asante. Mwanzo niliambiwa nisalimie, sasa hivi nimeambiwa niseme. Habari za saizi, maana nasema sasa. Mimi nashukuru sana kiufupi tu, maana tukiongea maneno mengi ataleta fitna.
Kidhati tunapomuona Zuchu tunaweza tukasema tunatengeneza koo nyingine inayoweza kuja kusaidia mziki wetu upande wa kina mama. Zuchu namjua sana, na kumjua kwake kwanza alikuwa meneja mama yake. Alikuwa meneja, lakini baadaye kaja akapambana kaingia Wasafi. Nashukuru Nasibu, na Mungu azidi kukuongezea roho hiyo, na inshallah kisha kuongezea kuwa na moyo wa kuwa unayasikia, lakini ni wacha nisaidie. Kwa sababu binadamu kwanza, nadhani wote tunajua, tuwe Waislamu tuwe Wakristo, tunajua kwenye matumbo mama yetu kwanza tunaanza kuumbwa sikio. Sikio. Alafu unakuja mdomo, mengine mengine anakuja. Lakini kwanza sikio, kama mjui leo bebeni, mjue kwanza tunaumbwa sikio. Sikio maana yake kwamba lazima uwe msikivu. Na sikio lina tabia. Mabaya linasikiliza, mazuri linasikiliza, maamuzi unayo mwenyewe kwenye moyo wako. Kwa hiyo Nasibu, Mungu atakulipa sana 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 sana. Lakini na waandishi wa habari Mungu atawalipa mno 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 mno. Mmeanza kutusaidia siku nyingi, mnajua tunapita kwenye mishale mingi, lakini tunashukuru sasa na sisi tunasema hata wacha tuwaajiri wenzetu na wao vile vile waendeleze tasnia hii. Kwa hiyo leo tunamtangaza Zuchu, lakini vile vile hapa leo kaongea Lil Ommy tayari, na nyinyi mnaona kabisa picha hii. Kweli hawa watu focus yao haikuwa kujipendelea wao. Kwa sababu leo mimi ningekupa labda kwenye upande wa redio au TV, hivi unaongea nini zidi ya kuwabania wasanii waliopita kwangu tu? Tumeelewana sijui? Tunaelewana pale tukitanguza sikio. Tukilitanguza sikio, ningekuwa na mimi huyu salizinguo huyu. Kaa pale, kaa pale, kaa pale. Lakini leo Nasibu na uongozi tukaona bora wachukuliwe watu wenye taaluma zao. Ndio maana leo tunamzungumzia hapa profesa. Profesa hata alipokuwa mwanzo huko profesa hakuonekana profesa. Profesa tumemwona sisi kwa sababu tunaona huyu profesa. Makofi kwa profesa. Na salamu inaomba kabla hajaja Zuchu, profesa aonekane kidogo. Lakini mbali na hapo ndugu zangu, sisi tuliamua kwenda mbele. Tukasema tushikane, mimi, Tale, Salamu na Nasibu, imadi tupeleke mziki mbele. Lakini mwanzo tulikuwa tunachukuliwa kama hawa nao nini? Lakini leo hawa nao nini? Tunaenda tunaona leo bwana mdogo tuna kampuni, alafu tuko naye. Unamkumbuka Chang'ombe kwa alikuwa tika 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 tika. Tuje kusaidiana. Lakini tuna bahati moja wa Tanzania. 2015 tumepata Rais Magufuli. Mzee Magufuli ana ndoto sana na sisi vijana. Na ndio maana ukiangalia hata kwenye system huko vijana wako wengi mpaka la. Lakini na sisi tujue basi tunavyochaguliwa, tunavyoteuliwa, basi tumsaidie sana Mzee Magufuli. Kwa hiyo mimi hili naloliomba kwenu waandishi wa habari, 2020 ndio imeingia. Embu mzee katukopesha wema Mzee Magufuli, na sisi tumlipe kidogo, hususan mkoa wetu wa Dar es Salaam, aone mapinduzi yametokana na vijana, kapata kula nyingi. Asante mheshimiwa Salam, lakini nataka nimalize, kuna neno langu la mwisho tu. Uji uliopoa hauwezi kutuunguza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Diwani kwa heshima yako na kauli zako zilizothabiti kabisa na kutuambia kama uji uliopoa hauwezi kuunguza. Tutatafuta uji kama kuna sehemu uji upo, tujaribu hapa kuutesti kama utatuunguza au hapana. Lakini na kwa heshima yako na kusema Profesa aletwe aongee mawili machache hapa, basi naomba nimkaribishe Bwana Jamal April hapa mawili matatu aongee. Bwana Profesa, asante.
Okay, sawa.
That's power. Kabla hujazungumza, anayecheka anacheka, anayetia neno lake kabla yako anatia, wanaokutazama kwa bashasha wakisubiri utasema nini wanakutazama. That's power. Na nguvu ya kweli haina maneno mengi, huwa unakaa kimya alafu unaachia mawe, kama anachokifanya Zuchu, kama wanachokifanya watu wote wa WCB, Wasafi kwa ujumla. Ametangulia kuongea mkurugenzi wa Wasafi Media Diamond Platnumz, amezungumza vitu vingi. Mimi nikisema mengine nitavunja heshima, lakini ameongea Mkubwa Fella, ameongea Salamu, ameongea Tambwe, wameongea watu wengi. Alichokisema Romy Jons kuhusiana na uvumilivu na biashara ya muziki ni kitu kikubwa. Yamezungumzwa mambo mengi, lakini mimi nitajaribu kumkumbusha Zuchu vitu vichache sana. Zuchu ni msanii ambaye kama atatumia akili atapata mafanikio makubwa kuliko aliwahi kuyapata msanii yoyote yule wa muziki Afrika wa kike. Msanii yoyote yule wa muziki kwa Afrika, msanii wa kike hajawahi kupata bahati kama aliyoipata Zuchu. La kwanza, Mungu kampendelea, ana uwezo mkubwa sana wa kuandika ambao mwingine hana. Kwa hiyo nguvu zake aweke hapo. Mungu kamjalia kwenye taaluma ya muziki kuna kitu kinaitwa vocal presence. Akisound Jay-Z unajua huyu ni Jay-Z. Diamond akiimba, akianza tunajua huyu ni yeye. Kuna wasanii wenye sauti ambazo zikianza tunajua ni yeye. Zuchu Mungu kamjalia hiyo bahati. Mungu kamjalia Zuchu, amezungukwa na management inayojua biashara ya muziki. Ni nani ambaye anajua biashara ya muziki Tanzania kwenye soko la loko kulinganisha na Mkubwa Fella au Babu Tale au Diamond Platnumz? Na nani ambaye anaweza kusema anajua biashara ya muziki ya dunia kujifananisha na Salama? Hao wote wamemzunguka Zuchu. Mungu kamjalia Zuchu, kampa kila kitu. Wasomi huwa wanasema media ni fourth pillar of the country. Kuna bunge linayoongoza nchi, kuna serikali, baraza la mawaziri, lakini media kwa nguvu iliyokuwa nayo inaweza kufanya mambo makubwa sana. Mtu mmoja tu aliamka Burundi, alafu akasema ingieni mtaani kaueni wale mende, Wahutu wakaenda kuwaua Watusi. Mtu mmoja tu aliamka. Ndio nguvu mliokuwa nayo nyinyi. Leo mmejaa hapa kwa ajili yake Zuchu. Imagine Zuchu anaweza kufanya nini kupitia nyinyi. That's the power you having. Na nilipofika nilikaa kimya, nilitaka mtambue nguvu maana yake ni nini. Power maana yake ni nini. Zuchu ana nguvu ya management, ana nguvu ya Mungu ambayo amempa kipaji, ana nguvu yenu nyinyi. Hivyo vinne nilivyovisema akivizingatia, mimi niko hapa kuisubiri safari ya Zuchu ambayo itakuwa ni kubwa kuliko ya msanii yoyote wa kike aliyewahi kutokea Afrika. Asante sana.